Shalom, shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sawa, natumai Bwana mwahifadhi na ako nanyi hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Nyango Eric, ningependa tujifunze leo kwa pamoja kitu ambacho ni cha maana sana, haswa hii wakati wa likizo, wakati ambapo shule imefungwa na hata wale watoto ambao wanakuaga katika shule ya bweni wamerejea nyumbani, hata wale vidosho ambao wako na watoto mashambani wamerudishiwa watoto wao, wakaambiwa sasa ni wakati chungeni watoto wenu. Kwa hivyo unapata mitaani imejaa watoto sana, kila mahali imejaa watoto. Naye kuna kitu ambacho kinafanyika ambacho usipoelewa inaleta shida sana. Nataka niongelee, kuna watoto ambao si watoto tu. Ukiangalia kila mahali kuna visa vya watoto ambao wamepotea. Kuna kitu kinaendelea na vifo vya watoto. Useme kwamba ati ni Mungu alipeana na amechukua. La, si mapenzi ya Mungu watoto kufa kabla wakati wao. Si mapenzi ya Mungu watoto kupotea. Utapata kuna vile vichapisho katika vile daraja footpath ya watoto wamepotea. Ukiangalia mitaani katika zile vikingi kuna watoto wamepotea. Kuna vitu vinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Usipokuwa mwangalifu utakuwa pia unakadiria hasara. Wacha nikujuze, kuna mikakati na vitu ambavyo hufanyika katika ulimwengu wa kiroho. Kuna zile kanuni vya kiroho. Mungu akitaka kutekeleza kitu ama kufanya jambo hutumia mili. Lazima atumie mili, maana Mungu ni roho, lazima atumie mili. Ndio maana Yesu anasema kitabu cha Waebrania, ukisoma Waebrania, na hii ni hitimisho ya unabii ya Daudi, Zaburi 46 inasema maneno yale ambayo yamenakiliwa katika kitabu cha Waebrania 10:5. Inasema kwamba Yesu anasema ulinitayarishia mili, ulinitayarishia mwili. Christ incarnation. Mungu aliandaa mwili kwa ajili ya Kristo. Mungu akitaka kufanya jambo lazima aandae mwili. Wakati alikuwa na ujumbe kwa Ibrahimu, Mwanzo 18, aliandaa mili kwa ajili ya malaika watatu ambao walitembelea Ibrahimu wampee habari njema ya ahadi ya kijana yake Isaka, kuzaliwa kwa Isaka. Maana alikuwa mtu mzee sana, ni mtu ambaye alikuwa ameisha, wakati tungesema ameisha mileage. Mke wake alikuwa na malapulapu, hakukuwa na maziwa. Kwa hivyo malaika alitumwa amwambie kwamba mwakani utakuwa na mtoto. Pia Mwanzo 19, Mungu akaandaa mili, akatumia malaika kuambia Lutu na familia yake wajiandae watoke katika hiyo mji ya Sodomo na Gomora, maana inaenda kuteketea. Kwa hivyo Mungu hutumia mili. Vile vile pia shetani hutumia mili. Shetani anatumia mili kuangamiza. Unajua Waefeso 6 inatuambia ako na mbinu. Yeye ni roho. Mapepo ni roho. Ndio atekeleze maovu lazima watumie mwili. Kwa hivyo shetani anatumia mili. Kuna watoto ambao si wa kawaida. Jana nimepigana vita vya kiroho sana. Usiku nikaonyeshwa kuna katoto kametoka pale kwa makaburi, kanakuja kucheza na watoto mitaani. Vile kaliniona kakaanza kutoroka. Nikaanza pale kumkemea, namkemea pale, anarudi namkemea, anarudi namkemea, anarudi namkemea, mpaka mwishowe akatoweka. Ndio unapata hao watoto Shetani pia hutumia mili, anatumia watoto, anaingia kwa wale watoto ambao wameaga, anaenda pale katika makaburi, anachukua mwili, kuchukua pale, wewe unajua tu ni mtoto wa kawaida, lakini ule mtoto sio wa kawaida. Ndio maana hii wakati wa likizo, watoto ambao wanacheza na watoto wako lazima uulize mnatoka wapi? Maana wale watoto ambao shetani hutumia, watoto pepo, wanakuwaga na akili mwingi sana, wanakuwa na ushawishi sana, wanakuwa na ujanja nyingi sana. Wanachukua watoto wako wanakuambia tuende pale. Mwaka jana kuna mama ambaye namfahamu pale Sinai, alipoteza vijana wake wawili. Vijana walikutana na kijana anamwambia tuende tupige mbizi katika zile vidimbi. Na wakienda pale wale watoto wawili wakaaga, ule mtoto akatoweka. Maana wale si watoto wa kawaida. Wanakuja wanaambia, kuna pia mtoto najua ambaye anasoma na kijana wangu, alikuwa pale katika orofa ya 3. Katoto kengine kanakaita, ruka kama Batman, ruka, na kakaruka kavunjika miguu yote. Mwaka jana hakwenda shule mzima. Maana kuna pepo wanaingilia watoto. Unapata kuna mtoto huo unafikiria ni katoto kazuri, unamwacha na watoto wako, wanalawiti watoto wako, wanabaka watoto wako. Wewe unajiuliza huyu mtoto alijua mambo haya gani? Kuna ni kapepo. Huo unaona tu ni kawaida. Wale watoto hutokea ghafla. Juzi natembea pipeline, naona katoto kameshika mawe kubwa, akaachilia kwa windscreen ya mtu. Na huo mtoto nikimwangalia akae mtoto wa mahali pale. Ni watoto pepo. Wanadanganya mtoto wako, tuende tu, tuende tu. Huo mtoto wako anadanganywa. Wengine wanakuja hata na baiskeli, tuende tu. Mtoto anaenda anaenda anapotea. Unajiuliza, huyu mtoto wangu atokagi hapa? Huyu mtoto wangu cheza tu hapa, amepotea. Unaenda pale hospitali umpati, polisi umpati, unampata makafani. Watoto pepo. Wewe unakaa tu pale, hutaki kujua watoto wako wako wapi. Unasema wanacheza tu. Lazima ujue watoto wanacheza na watoto aina gani. Watoto wanaharibika sana, maana wanajiunga na watoto pepo, wanawafundisha tabia mbaya. Unapata mtoto anakuwa na tabia ambaye hujawahi kuifahamu imetoka wapi, maana amejihusisha na mtoto pepo. Wanafanya watoto wanaaga kwa njia tatanishi. Wewe unasema ni kawaida. Unajua kazi ya shetani ni kuua, kuchinja na kuharibu, Yohane 10:10. Kwa hivyo wewe pale unatulia, ni kawaida. Watoto pepo, watoto pepo. Shetani anaingilia, anachukua mili, zinatekeleza maovu. Utajikinga namna gani? Ukitaka kujiepusha ama kuepusha watoto wako, lazima walete kwa Mungu. Lazima mkono wa Bwana iwe juu yao, maana watoto pepo wanaogopa sana mkono wa Mungu. Unakumbuka Yesu akitembea, mapepo wanamuona, wanalia, wanasema usituangamize. Kwa hivyo watoto wako hii wakati wa likizo waeke kwa Mungu. Usione kwamba unawacha waone katuni siku ya Jumapili, walete kwa Mungu. Hakikisha kwamba Mungu anawashikilia hii wakati wa likizo. Ukisoma kitabu cha Marko 10, kitabu cha Marko 10, kuna kitu tunajifunza pale kuanzia 13. Wazee, wazazi walileta watoto kwa Yesu ili awaekelee mikono. Mitume wakawakataza. Yesu akasema wacha waje. Kwa hivyo mzazi mwenye hekima hakikisha umeleta mtoto kwa Mungu. Wakati ambapo atakutana na watoto pepo, watakuwa na watoroka. Wale watoto pepo wanapeleka watoto kware, wanawapeleka kwa milima, watoto wanavunjika miguu. Na ni watoto juu wanatoka wapi?
Unawapata tu wanacheza na watoto wako, wewe unasema sawa, wacha wacheze, si ni watoto. Si kila mtu ni mtoto. Nimekuambia kwamba hata wakati wa mwanzo shetani alitumia nyoka kudanganya Adamu na Hawa. Itamzidi aje kutumia watoto? Itamzuia aje kutekeleza uovu kupitia watoto? Inahuzunisha sana. Hatuko sensitive. Unatoka hujaombea watoto wako, hujaambia Mungu walinde, wazingire na wema wako. Wanakutana na watoto pepo, wanawaambia tuende, tuende, tuende tukuswim. Nina watu wengi najua watoto ambao wamekufa katika zile quarries, na watakuambia walipatana mtoto. Wengine wanamwambia mtoto, tuende pale tucheze kwa reri. Mtoto anaenda pale, ule mtoto wako anakanyagwa na gari moshi. Unasikia alikuwa anacheza na katoto kengine, akatoto hujui kalipotelea wapi. Watoto pepo. Lazima uombe watoto wako. Nakuambia kama mzazi, nakuambia kama mtumishi wa Mungu, watoto lazima wafiche kwa madhabahu. Wacha nikuonyeshe Zaburi 89, 84, samahani, 84 Zaburi 3 hadi 4. Zaburi 84 4 hadi 5, 3, samahani, sura ya 84 mstari wa 3 na wa 4. Hata shomoro wamepata makao yao, mbwayumbayu wamejenga viota vyao, humo wameweka makinda yao katika madhabahu zako, e Mwenyezi Mungu wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu. Hawa ni ndege, wametambua mahala salama ni kwa madhabahu ya Mungu. Vimejenga viota vyao katika madhabahu ya Mungu. Kwa hivyo watoto wako wakiwa katika madhabahu ya Bwana wamefichwa. Shetani akileta hiyo ujanja atawapata. Inahuzunisha, ni wakati wa sherehe, watu wanajiandaa Krismasi, wewe hujui mtoto wako amepotelea wapi, wewe hujui yako wapi. Kumbe alidanganywa na mtoto pepo, aende mahali ambapo hapahamu, aende acheze mahali ambapo hapajui. Mtoto anapotea na anapotea akipotea, unakuwa na wasiwasi. Wapendwa, tuweke watoto kwa Mungu. Hii wakati wa likizo, peleka watoto kwa Mungu, walete Mungu awaguze, wacha watumishi wa Mungu awaguze, ili hii visa vya watoto kupotea vipungue. Leo nakuja pale katika footbridge ya Kware, naona picha ya watoto missing missing. Nini nafanya watoto wapotee? Walidanganywa, waliwashawishiwa na watoto pepo. Twende juu ni rika yao, twende. Mtoto wako ndo huyo kiguna njia, anaenda anapotea. Watoto pepo wako wengi. Huo unashindwa mtoto, si mtoto nimemlea vizuri, mtoto ameanza rebellion, amejishika, ameungana na mtoto pepo. Mtoto pepo ndiye anafundisha mtoto wako wizi. Wewe unaanza kuona amna historia wizi. Katoto kako ukiacha shilingi imepotea, shilingi 10 imepotea. Aliungana na mtoto pepo, mtoto akamwambia pesa inafanyiwaga hivi. Mtoto pepo wako, shetani anatumia mili. Wengine hata wanaua watoto wanakuambia fanya hivi uwe mzazi. Wewe unasema ni video, aliona video. Ni watoto pepo ndio wanawaambia. Watoto pepo wanaingia wanaanza kupiga watu bastola. Unajiuliza huyu mtoto anaua watu kwa nini? Mtoto pepo Ameungana na mtoto pepo ambaye anamwambia suluhu ni kupiga risasi. Mtoto pepo anafundisha mtoto wako. Biblia inasema, Daudi anasema alikuwa kijana, sasa ni mzee, hajaona watoto wakiomba barabarani. Lakini siku hizi naona watoto wa watu, najua mtoto analia, nipatie chakula, haswa pale maeneo ya Gate B ya Nyayo Estate. Watoto unawajua, najua wazazi wao, wengine hata wazazi wao wako na hoteli, lakini mtoto anaombaomba. Alijua hii tabia wapi? Alikutana na mtoto pepo ambaye alimwambia enda uombeombe, enda uombeombe, unaibisha wazazi wako. Ni tabia ambaye sikuwa naiona village, siku hizi iko sana. Watoto wanaombaomba. Kwa nini? Si ati wamekosa chakula, walifundishwa njia ya kupata pesa kupitia hiyo njia. Waliungana na watoto pepo. Watoto pepo lazima ujitahadharishe. Leta watoto kwa Mungu wakulindie, maana umeshindwa kuwalinda. Wacha Mungu akulindia watoto. Wacha Mungu awaweke salama. We wazazi wako wamekulindia watoto mwaka mzima, wamekupa Disemba tu uangalie. Unaruhusu watoto pepo wanaharibu mtoto wako. Watoto pepo wanapeleka watoto mahali pabaya. Kuna hapa kwa Jenga juzi, wasichana kama 5 hivi ati wanaendaga kwa jamaa mchana yote, wanafanya zile video vya ngono hadharani. Walikuwa pale wamewekwa pamoja, watoto wadogo sana. Huyu mzee ye kazi yake ni kuwa, kuna ule analetaga watoto pale, watoto wa kike, ati wanapoa pesa. Ilikuwa pale karibu na shule ya kwa Jenga Primary. Waliungana na watoto pepo. Mtoto lazima ujue huyu mtoto anatoka wapi, ambaye anacheza na mtoto wako, kwao ni wapi. Usione tu katoto kamekuja ati kako kwa estate ati yaka, ujue anatoka wapi. Maana shetani halali. Shetani ako katika shughuli ya kuharibu kizazi, kuharibu jamii. Maana anajua akiharibu hatima huyu mtoto ameharibu hii familia. Leta watoto kwa Bwana ili Mungu akulindie, ili mkono wa Bwana iwe juu yao. Wale watoto pepo wakijaribu kuja pale, wanajua pani fire. Hii mkono, maana Mungu ni mkono, Mungu ni Mungu ambaye anateketeza, ni moto inayoteketeza. Kwa hivyo jana nilipambana na huo mtoto pepo sana mpaka katoroka kanisani, ndio nikaachana naye. Nikajua hapa ni moto, pale ataungua. Na nilionyeshwa kabisa ametolewa kwa kaburi, akakuja mitaani. Sasa nakutana naye pale anapanda stairs, akaniona katoka mbio, nikasema simuachi. Nikapambana naye sana nikifukuza hiyo pepo. Hizi ndio vitu. Kuna mzee mwingine ananiambia kuna katoto kalikuwa kanataka kuchoma nyumba yake. Anachapa mtoto wake, unakuja na watoto wanataka kuchoma nyumba. Ni kwa vile ni watoto pepo. Mtoto anakuja anafundisha mtoto wako kutumia mihadarati, anafundisha mtoto wako kufanya vitu vibaya. Mtoto pepo. Lazima ujiweke kwa Bwana, lazima ukabidhi watoto wako kwa Bwana. Nimekusomea hata ndege inaficha watoto wao kwa madhabahu ya Bwana, vinajenga viota kwa madhabahu ya Bwana. Ili likizo isikuwe ya maafa, ili likizo isikuwe ya majuto, ili likizo isikuwe likizo ya majonzi. Wacha ikuwe likizo ya kufurahia utukufu wa Bwana.
ya kuambia Bwana asanti kwa mwaka mzima. Lakini wewe ukiruhusu watoto pepo watawale watoto wako, utalia. Ule mama wa Sinai ana watoto, watoto wake wawili walienda kwa kware wakakufa, waliongozwa na mtoto pepo aende kware, waende wapige mbizi. Na watoto wanaweza pia kufanya watoto wazame maji. Juu watoto anapiga bizi, anaruka juu ya mgonga mmoja, anazama. Huyu mwingine anaenda kumsaidia, anamfanyia vile, afu anatoroka. Watoto pepo, jihadharishe na watoto pepo, na utaweza tu kama utakuwa ndani ya uwepo wa Bwana. Maana ukiwa ndani ya Bwana, mapepo wanatoroka, wanajua ni moto. Pepo wanajua. Ukisoma kitabu cha Kutoka, kitabu cha Matendo ya Mitume 19 kuhusu wana wa Kevas ama Skewa, Biblia inasema mapepo walitambua. Mapepo wanajua Paulo, wanajua Yesu, lakini wajui wana wa Skewa. Kwa hivyo mapepo wanajua watoto Mungu amekelea mkono. Usiwe na haraka sana. Ambia tu Mungu siku ya leo, linda watoto wangu. Kuwa na muda hata dakika moja, hata dakika mbili. Hata kama unatoka asubuhi sana, unaacha bado kwa malezi, wekelee mkono, ambie Bwana, linda hao watoto na ujipe shughuli. Wewe uko busy sana, aluta, unapiga sherehe, unasahau kuweka watoto kwa Mungu. Shetani anaangalia soft target. Angalia tio wewe, anaangalia soft target. Hata watu wabaya wanaangaliaga soft target. Hata simba, chui, wanyama pori wanaangaliaga ule ambaye anakaa mgonjwa mgonjwa, ambaye anakaa mnyonge mnyonge, ndio wana focus. Shetani pia ana focus kwa watoto. Usipoweka kwa Bwana utajuta. Kwa hivyo leo nataka tu nikushauri, nikuambie, eka watoto kwa Mungu. Eka watoto kwa Mungu. Si picha nzuri mtoto wako ati ndio ako pale ati amepotea, ujui ako wapi. Juu uliruhusu mtoto pepo awe rafiki yake. Acha kuwe rafiki wa Mungu. Acha kuwe rafiki ya watu wa Mungu. Mlete kwa Mungu, mlete kanisani, alindwe na Mungu na itakuwa mema kwako. Mungu akubariki, akutendee mema. Tupatane katika makala mengine. Masalam.